Tano ambapo familia moja huko Bobasi, Kisii imelazimika kuvumilia baridi kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya makazi yao kubomolewa kwenye mzozo wa ardhi. Nyumba zao 9 zimebomolewa na watu wanaodai kumiliki shamba hilo la ekari 8.
Hapa ni kijiji cha Omosaria, Bobasi, kaunti ya Kisii. Vijana walishambulia familia hii na kubomoa nyumba zao 9 mwezi mmoja uliopita. Baada ya tukio hilo, Mary Mekonge na watoto wake waliamua kwamba kamwe hawatafurushwa katika boma hili, kwani hapa ndipo wamekuwa wakiita nyumbani kwa zaidi ya miongo 4.
Kuongea namna hii, wanasema sitaua nyinyi. Wanaongea walikuwa vibago. Hiyo msa alikuwa na vibago. Sasa anakimbiza sisi, anaangusha nyumba, anaangusha maandishi, anaangusha mahindi, mahindi naweka kwa mchanga ndani. Sasa zinaanza kukimbia, zinasema hii mambo gani? Wanakimbiza naenda juu, wanaangusha kila kitu.
Familia hii ikisema kwamba sasa wanataka viongozi eneo hili kuingilia kati suala hili la mzozo wa shamba.
Hata chakula hakuna. Sasa sina sana. Sina tu hapa. Sina lala nje namna hii.
Huyo mheshimiwa ambaye ni Jacob Bagaka na gavana wa Kisii County Simba Arati aingilie kati ya hii changamoto ili apate kutetea wanyonge ambao hawajiwezi, sababu huyu mtu anasema kuna pesa.
Kwa upande mwingine, familia ya Nyamairia Omaiko ambaye ndiye wanaodai kipande hiki cha ardhi wamekashifu familia ya Mekonge kwa madai ya kueneza uongo dhidi ya umiliki wa kipande hiki cha ardhi, wakisema waliuziwa sehemu hiyo na hatua ya kuwafurusha ikifuatia agizo hili lililotolewa na mahakama baada ya kusikiza pande zote mbili mnamo mwaka 2024. Stakabadhi hizi waliotuonyesha ndicho chanzo cha kutaka kutua ardhi hiyo, wakisema ni mali yao halali.
Hiyo shamba nilinunua kama iko kali 8 yote, nikapitisiwa kila aina. Hakuna kitu kingine naweza kusema ibakia tuiche kuongea nyuma. Nikabatisiwa kwa ile bodi kwa dio.
Kaunti ya Kisii ni mojawapo ya kaunti ambazo mizozo ya ardhi imezidi kusababisha uhasama mkubwa na mara nyingine hata vifo hutokea. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.